UKRISTO ni maisha. Amen. Ukristo si just kwenda kwenye maombi, kufunga au kusali, but Christianity is a real life.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukristo ni aina fulani ya nini? Ya maisha. Are you listening? Ukristo ni aina fulani ya maisha. Mwambie jirani yako, Ukristo ni maisha.
Ukristo ni maisha.
Christianity is a real life. Praise God.
Amen.
Ukristo ni maisha. So I want you to be very careful. Very, very careful. Very careful. Na naamini leo kuna watu mnapona, mnaishi, mnafanikiwa.
Amen.
Christianity is a real life. So if you cannot be able to define how Christianity is, you cannot be able to live Christianity life. Amen. Kama huwezi kutafasiri, kudefine Ukristo maana yake ni nini, hauwezi kuyaishi maisha ya Ukristo. Wakolosai 2 pale. Naomba mtu asome tafadhali. Kwanza mstari wa kwanza haraka tafadhali. Nitakwenda haraka haraka.
Kolosai 2 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu
Ndio. Mjue jinsi ilivyokuwa juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu,
na kwa ajili ya wale wa Laodikia
na kwa ajili ya wale Laodikia
na wale wasioniona uso wangu katika mwili.
na wale wasioniona katika mwili. Kuna watu ambao wanioni uso katika nini? Mwili. Kwa hiyo niko kwa Laodikia wanaoniona katika mwili na hata wale wasiona katika nini?
Yes. Katika mwili.
Mwili. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So there's a possibility, kuna uwezekano wa kumuona Yesu physically na hata kutomuona. Amen.
Amen.
Kuna watu kwa wanaweza kaniona mimi hapa Kinyerezi, lakini naweza kumtabiria mtu kwa Marekani, Uingereza, Japani. Hallelujah.
Amen.
Nikawa Marekani hata pasipo mwili. Praise God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Endelea chini.
Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
Ndio. Ndio. Wakapate utajiri wote wa ufahamu kwa hakika,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
wapate kujua hakika siri ya Mungu, yani Kristo.
Kristo
Kwa wengine Kristo ni siri ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Unapokuwa na Yesu umeipokea siri ya Kristo.
Yes.
Umepokea siri ya Mungu.
Amen.
Yesu ndio siri ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Ambaye katika Kristo hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Praise God.
Amen.
Ndani ya Kristo hekima zote, hazina zote za hekima na maarifa zimefichika. So ukiwa na Yesu una hekima zaidi ya wenye hekima. Praise God. You get my point?
Amen. Amen.
Ambaye katika yeye hekima zote, oh my goodness, hekima zote na maarifa zimestirika. Wakati mmoja Petro na Yohana, amen.
Amen.
Petro na Yohana walikuwa na mahali kusali, wakamkuta kiwete hajawahi kutembea miaka 90 na ngapi? Na 8. Amen. Wakamponya. Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wakasema, wakajua, wakasema hawa watu hawana elimu, hawana akili, hawajawahi kwenda shule, wamewezaje kufanya muujiza mkuu namna hii? Wawezaje kumponya mgonjwa? Hawana degree, hawana master, hawana PhD. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Lakini wamefanya muujiza kuliko watu wote. My goodness. Amen.
Amen.
Ambaye katika yeye hekima zote na maarifa zimefichwa. Praise God.
Amen.
Ukiwa na Yesu una hekima zote, una maarifa yote.
Yes. Amen. Yote.
That's why, sema hey.
Yes.
That's why darasa la 7.
Ndio.
Amen.
Amen.
Darasa la 7 Petro na Yohana aliweza kumweka profesa PhD order chini.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ambaye katika yeye hekima zote na maarifa zimestilika.
Sitilika.
Endelea chini haraka.
Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi.
Ndio. Mtu asije kawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Ndio. Ndio.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu, kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye.
Ndio. Enendeni hivyo hivyo katika yeye.
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Ndio. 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 Ndio.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Kwa hiyo kuna mtu ili ufanye mateka, unafanya mateka kwa mambo makuu manne. Sawa? Angalieni mtu asiwafanye nini?
Mateka.
Mateka kwa elimu yake nini? Ya bure.
Na madanganyo matupu matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Okay, soma sasa kwa wakati mmoja, twende. Angalieni.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
Usifanye mateka kwa elimu yako ya bure.
na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
wala si kwa jinsi ya Kristo.
wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ya Kristo.
Praise God.
Amen.
Kuna kwa jinsi ya Kristo.
Yes.
Praise God.
Amen.
Kuna kwa jinsi ya Kristo na kuna kwa jinsi ya mafundisho ya bure.
Ya Kristo.
Amen. Kwa madanganyo matupu, kwa mapokeo ya wanadamu, ama kwa elimu ya awali.
Amen.
You get my point?
Amen.
Asa, ili ufanye mateka kuna mambo manne lazima uyapate. Aidha elimu ya bure, mbili mafundisho ya uongo, tatu nini? Mapokeo ya wanadamu, nne mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mambaya kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, kinachokusumbua sio pepo, kinachokusumbua sio jini.
Amen.
I'm coming. Kinachokusumbua ni aidha mapokeo ya awali, mbili madanganyo matupu, 3 elimu ya bure, 4 elimu ya awali. Si kwa jinsi ya Kristo. Kuna elimu inaitwa si, kuna elimu inaitwa kwa jinsi ya Kristo. Kwa jinsi ya Kristo.
Kristo.
Are you listening?
Amen.
Kwa jinsi ya Kristo. Petro na Yohana walikuwa hawana degree, hawana master, hawana diploma, hawana certificate, lakini wana kwa jinsi ya Kristo. Praise God. Walimponya mtu kwa jinsi ya Kristo. Kwa jinsi ya Kristo. Sema kwa jinsi ya Kristo.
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 Kwa jinsi ya Yesu.
Kwa jinsi ya Yesu.
Kwa jinsi ya Kristo.
Yes.
Hear me. Kwa jinsi ya Kristo. Ana elimu, lakini profesa anamsikiliza, PhD holder anamsikiliza, engineer anamsikiliza, doctor anamsikiliza. Why? Ni kwa jinsi ya Kristo. Praise God. Hear me.
Amen.
Na hubiria watu hapa ni wasomi. Jana ofisini kwangu kaja mtu ambaye I'm Doctor PhD holder, I'm Doctor so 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 so. Nikamwambia you are Doctor so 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 so. Yes. Nikasema Doctor so so so. Kuna A B C D. Akasema my God. Nikasema my God. Hii sio ya chuo kikuu, sio ya Harvard, sio ya UDOM, sio ya UD, sio ya Tumaini, ni kwa jinsi ya Kristo. Mandazoka mayanda Masaya.
Yes.
Hii sio ya Harvard. Hii sio ya UDOM, sio ya UD, UDOM, UD.
Yes. Ndio. Yes.
Tumaini, Harvard, sijui chuo gani pale. Hapana, hii ni kwa jinsi ya Kristo. Haleluya. Anasimama Pastor Adam pale, ana kwa jinsi ya Kristo. Mainjinia anamsikiliza, madaktari anamsikiliza, PhD anamsikiliza kwa jinsi ya
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wanatoa, wamemponya mgonjwa kiwete, amepona kwa jinsi ya Kristo. Are you listening?
Amen.
Are you listening?
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukiwa na kwa jinsi ya Kristo, sema ehe, utasimama mtoto wa kike biashara, sema huyu dada anafanya biashara kwa jinsi ya Kristo, ambapo katika yeye hekima zote na maarifa zimestirika.
Ehe.
Ukiwa na Yesu ni zaidi ya kusoma Harvard, ni zaidi ya kusoma UDOM, Ni zaidi ya kusoma UD. Ni zaidi ya kusoma Tumaini.
Yes.
Ni zaidi ya kusoma wapi na wapi.
Yes.
Ni zaidi ya kusoma Makerere. Ni kwa jinsi ya Kristo.
Kristo.
Oh my goodness. Punga mkono wako juu. Praise God. Kwa jinsi ya, kuna watu hapa leo utasimama mahali, ma directors, ma manager watakusikiliza, si kwa sababu umesoma sana, ni kwa jinsi ya Kristo.
Amen.
Wanasema, oh mama, hii hekima ametoa wapi? Huyu kaka hekima ametoa wapi? Hii akili ametoa wapi? Kwa jinsi ya Praise God. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naitaka kwa jinsi ya Kristo.
Bwana Yesu, nahitaji kwa jinsi ya Kristo
Kwa jinsi ya Kristo. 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 Punga mkono wako juu. Leo nakwambia adha kuu. Utanielewa kuelekea, namaliza muda sio mrefu. Adha kwa jinsi ya Kristo.
kuu,
Mwambie jirani, kwa jinsi ya Kristo.
kwa jinsi ya Kristo.
Si kwa jinsi ya Harvard. Si kwa jinsi ya UD. Si kwa jinsi ya UDOM. Si kwa jinsi ya IFM. Si kwa jinsi ya wapi. Hii ni kwa jinsi ya Kristo. Ukija hapa engineer anapiga magoti, haleluya. Anatoa pepo kwa jinsi ya Punga mkono wako juu.
Kristo.
Engineer Melfrida au Shanghai, wewe si engineer? Ni kwa jinsi gani? Hii ni kwa jinsi ya Kristo. Haleluya. Punga mkono wako juu. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, kwa jinsi ya Kristo.
Bwana Yesu
Wakati naelewa? Hasa kinachosumbua watu nakoelekea, hawajui maisha ya Ukristo. Hawajui maisha nini? Ya Ukristo.
ya Kristo.
Kwa sababu ya aidha ya elimu ya awali ama mapokeo. Amen. Au mapokeo ama madanganyo. Most of people, watu wengi wako deceived, wamedanganywa. Na hapo kuna confusion ya madanganyo matupu na mafundisho ya awali. Kwamba jamani, nimeenda kwa dada fulani, Roho akasema sikusikia amani. Mnaelewa hicho kitu? Sikusikia nini? Amani. Sikuwa na amani pale. Roho Mtakatifu akanisemesha, nikasikia sauti huku ndani. Yo. Naye kwambia Roho Mtakatifu huyo. Amen. Kama wewe ni Roho Mtakatifu, hata waganga basi wanaye. Kwa sababu hata wewe kabla hujaokoka, hiyo kitu ulikuwa nayo, uongo kweli? Hiyo sio Roho Mtakatifu, ni machale. Nimewamaliza, au nielewe. Haya ni machale. Au unajua machale? Waga ni machale. Roho Mtakatifu amesema. Sio Roho Mtakatifu, ni machale. Kwa sababu hata waovu wako naye. Hata kibaka. Machale anakimbia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya hata kuku. Kuku wangu mmoja alikuwa amelala. Kwa hiyo akawa amelala nje, nikataka kwenda kumkamata usiku. Nikanyata. Pap. Pap amelala. Na mkaribia ana pap. Kumbe hata kuku na machale. Praise God. Punga mkono wako juu. Wewe umenielewa? Vile mtu anasema Roho Mtakatifu amenisemesha. Haujai kuona sometimes unaenda mahali unasema mtu siko na wadada walioolewa, wadada oye. Anasema baba huyu mtumishi huyu kaka sina na amani naye kabisa. Sina amani naye, si ndio? Ni palipo nikali nimekosa amani naye mtumishi, nimekosa amani naye. Ukampata uliokuwa na amani naye, si ndio? Yako wapi? Kiko wapi? Yako wapi? Mwambie kiko wapi? Bwana pesa. Na sometimes utashangaa yule ambaye ukuwa na amani naye ndio mtu mzuri. Bwana pesa sifa. Yule ambaye una amani naye ni adui. Kumbe ni machale. Kuna watu wamewatapeli hapa, ulikuwa na amani naye, kumbe ni tapeli. Bwana pesa sifa. Punga mkono wako juu. Ni nini? Ni machale. Ila ndo mchungaji wako alikufundisha Roho Mtakatifu. Nasema tumishi, nasema nimefika pale. Roho akaniambia ndani yangu. Nikaona who told you? I remember. Siku moja wanangu hapa alikuja dada mmoja mbaya mweusi. Amen. Yaani alipokuja hapa alikuwa kembamba, akaja paka mafuta. Unajua sometimes unajikuna Kuna ile mstari Bwana Yesu. Then kakeusi kamevaa nguo nyeusi nyeusi. Udada ana kucha ndefu, unajua kuna zile kucha za ndefu ambazo sio za kuweka, ngumu zile. Sawa? Ana kucha ngumu ndefu. Kwani kama vile ametoka polini vile, kama vile ametoka Praise God. Unajua hizo, kwa hiyo akimwangalia sasa Mungu wangu.
Kwa hiyo wale wadada waliopokea protocol kaangalia dada kaza kwa kachawi nini? Bwana Yesu. Unajua kuna sura ukiangalia machale na kucheza kwamba huyu bwana atakuwa nini? Mchawi. Na mara nyingi watu wengi mnaona ni wachawi, hamjawahi kuona wanaloga. Mnaangalia sura, mnajua eh? Praise God. Unaangalia sura, dada mbona amekaa kama mchawi? Praise God. You get the point? Then wakawa wanaongea. Sasa mimi nawasikia. Ah, dada huyo. Sasa nasikia naongea mtumishi yupo, nataka namshikia mtumishi. Wakasema baba yupo. Akasema nani anadanganya kwamba mimi sipo? Bwana pesa sipo. Sasa kumbe mkaangalia dada kalivyokaa. Wakasema kimetumwa nini? Atakuwa ni agent huyu. Bwana pesa sifa. Then nikamwambia mwambie aje. Dada akaingia. Tena ana kibegi. Unajua kuna kibegi fulani hivi kibaya kibaya kimechanika hivi. Akaingia. Alipoingia nikasema dada jambo? Si jambo. Habari za migodi yako zinaendeleaje? Akasema mtumishi wangu namshukuru Mungu. Migodi inaendelea vizuri na mimi Mungu amenituma nikuletee sadaka. Akanipa milioni 3. Bwana apewe sifa. You get the point? Vile akaniambia wadada wale, jamani naomba wadada wamenihudumia vizuri, naomba waje. Akawapa 100,000 moja. Siku hiyo hiyo akambebea nini? Begi. Uchoka ishia pale. Kumbe kichwa kwake sema ndani yao ni machale. Are you listening? Are you listening? So sometimes kwa sababu ya mafundisho ya awali mnashindwa kumwelewa Mtakatifu. Amen. Yesu walipogusa pindo lake, anaposema mjawe Roho Mtakatifu, hata nywele zako lazima ziwe na Roho Mtakatifu, hata kucha, hata mavazi, hata viatu viwe na Roho Mtakatifu. That's why Yesu walipomgusa akasema nguvu nyingi imenitoka. Baba pewe sifa. Are you listening? Wewe unashikwa na mtu anakata kucha, haujui kama ni jambazi au kibaka au ni mwizi, unamaliza uko okay. Baba pewe sifa. Anakuosha nywele, mambo uko saluni, hujui kama ni mganga au mwanga, uko okay. Lakini ukiwa full of Holy Spirit, chochote atakachokifanya kwako kita take it. Praise God. Kitatoa taarifa. Hiyo ndio kujaa Roho Mtakatifu. Hata kivuli chako kinaponya mtu. Praise God. Wakati unaelewa? Ile mkono wako juu, Bwana Yesu. Nahitaji maisha ya Ukristo leo. Maisha ya Ukristo leo.
Ya Ukristo leo.
Maisha ya Ukristo leo.
Maisha ya Ukristo leo.
Maisha ya Ukristo.
Maisha ya Ukristo.
Maisha ya Ukristo.
Maisha ya Ukristo.
I'm coming. Maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu na una maisha ya Kristo, utatembea kwenye adha kuu. Sema adha kuu. Adha kuu. Great persecution. Adha kuu. Praise God. Adha kuu. Adha kuu.
Kuu.
Mwambie mwenzako adha kuu.
Adha kuu.
Adha kuu.
Adha kuu.
Adha kuu.
Adha kuu.
Great persecution. Praise God.
Amen.
Hear me. Sina muda wa kusomea pale chini yake. My God. Soma haraka haraka pastor, soma chini yake mstari, soma haraka haraka. Maybe itaeleweka.
Kolosai 2:9 Biblia inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Endelea. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki,
Ndio. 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 Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
hukumu zake, iliyokuwa na uadui
iliyokuwa na uadui,
kwetu, akaiondoa isiwepo tena
akaiondoa isiwemo tena.
tena.
Swali langu ni hili: Yesu alisulubiwa msalabani, akusulubiwa?
Alisulubiwa.
Aliteswa, kuteswa? Aliteswa, alisulubiwa. Kwa hiyo wasema jamani, Yesu alisulubiwa. Yesu hajawahi kusulubiwa msalabani. Nani anaelewa? Mwambie jirani yako, Yesu hajawahi kusulubiwa msalabani. Rudia tena. Unajua kusulubiwa ni kama vile unakusulubu, si ndio? Kusulubiwa ni kusulubu, kuteswa, si ndio? Yesu hajawahi kuteswa msalabani, never.
Hajawahi. Mwambie Yesu hajawahi.
Yesu hajawahi.
Mgeukie kwamba Yesu hajawahi kuteswa msalabani.
Yesu hajawahi kuteswa msalabani.
Yesu hajawahi kusulubiwa msalabani.
Yesu hajawahi kusulubiwa msalabani.
Hajawahi. Soma pale chini. Akisha
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
ndio. Akaigongomea, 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 akafanyaje?
Msalabani. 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 Akaigongomea msalabani.
Akafanyaje?
Akaigongomea msalabani.
Akafanyaje?
Akaigongomea msalabani.
Yaani alikuwa gongu Yesu, ilikuwa igongwa hati ya mashtaka.
Yes.
Haujanielewa bado.
Hajaelewa.
Akaigongomea msalabani.
Msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Having spoiled principalities and power. Akigongomea msalabani hiyo hati, akivua enzi na mamlaka.
na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri,
Na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
akizishangilia katika msalaba huo
Akazishangilia, akizishangilia katika msalaba.
huo.
Yeye kwenye msalaba ule Yesu alikuwa anamnyang'anya shetani mamlaka na enzi.
Yes.
Sio kwamba alikuwa anapigwa, hapana.
Ndio.
Anasema akishangilia kwa mkogo na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Yaani Yesu anasema yuko msalabani amekoga.
Ehe. Yes.
Unajua kukoga eh? Praise God.
Amen.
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 Anamnyang'anya enzi na mamlaka kwa ujasiri wa mkogo. Haleluya.
Amen.
Amekoga msalabani, anamnyang'anya enzi na mamlaka. Alikuwa asulubiwi, alikuwa anamnyang'anya shetani enzi na mamlaka kwa mkogo. Praise God.
Amen.
Lile tukio wewe uliona, ulifikiri wewe alisulubiwa, alikuwa asulubiwi, alikuwa anaigongomea hati ya mashtaka na anamnyang'anya enzi na mamlaka. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Nani anachongea? Kwa hiyo shetani tukio msalabani alipokuwa anapigwa, tena alipigwa kwa mkogo. Sema kwa mkogo.
Kwa mkogo.
Kwa mkogo.
Kwa mkogo.
Yaani kuna watu wanafikiri wanakupiga, hawakupigi, hapo ndio washinda.
Yes.
Haleluya. Unafikiri mateso, sio mateso, ndio naingia ikulu, ndio naingia mahali pa salama.
Yes.
Kama Yusufu anaingia gerezani, kumbe ndio njia ya kwenda kutafuta.
Yes.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Akizigongea, akishangilia kwa mkogo, akivua enzi na mamlaka msalabani. Kuna watu hapa mnawapiga wachawi hamjui, mnawapiga wanga wajui, mnampiga adui hamjui, mnapiga adui hamjui. Huwa nafikiri mateso, sio mateso, kuna mali unaelekea.
Yes.
Manda zaka banda. Kuna watu hapa msingeachwa, msingejenga, msingeachwa, msisafiri, msingeachwa, usingeokoka.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Unamshinda. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Akizigongomea msalabani.
Yes.
Pale msalabani alikuwa gongu yeye, ilikuwa inagongwa hati ya mashtaka.
Yes. Oh my God. Jesus.
Manda zaka bayanda mazaya. Akamshinda kwa mkogo. Unajua mkogo eh? Unakoga. Koga kidogo, sema nakoga.
Nakoga.
Tengeza mkogo, haleluya. Tengeza mkogo.
Yes.
Anagonga kwa mkogo, kwa mkogo. Yaani msalabani amekoga mwanaume. Wewe kwa eti amewamba. Hiyo sio kuamba, huu ulikuwa ni mkogo ndio nne. Yaani ndio nne kipindi kile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yesu hakuangwa msalabani, akutundikwa mtini, na ndio basi yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Kalvari,
Ushindi tumeupata, tumeupata, ushindi tumeupata.
pale Kalvari.
Pale alikuwa anatangaza ushindi kwamba shetani nimekushinda, hao watu wamepata ushindi. Haleluya.
Amen.
Alikuwa dhiakiwi wala fedheshi, bali alikuwa anamwadhibu adui. Aliyekuwa anapigwa sio Yesu bali shetani.
Yes.
Praise God.
Amen.
Nani nilichongea?
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Akisha kuzigongomea ile hati ya mashtaka pale msalabani na akishangilia kwa mkogo, kwa ujasiri wa mkogo. Praise God.
Amen.
Punga mkono wako. Yale yote alimaliza, alimaliza.
Maliza yote alimaliza pale Kalvari.
Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Hey.
Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote ushindi tumeupata, tumeupata, ushindi tumeupata pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Ushindi tumeupata, tumeupata, ushindi tumeupata pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote vigelegele na shangwe kwa Yesu. Bariki, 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 bariki.
Amen. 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 Amen.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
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 Amen. Praise God.
Amen.